Naam ndugu, sasa karibu tunaendelea mbele. Nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo unaweza uka design brochure. Brochure unajua ni zile karatasi ambazo zinakuwa kama karatasi fulani ambazo zinafunguka mara tatu hivi. Sawa? Nadhani utakuwa kukutana nazo. Issue sio kutengeneza brochure, issue ni kuandaa karatasi kwa ajili ya kutengeneza brochure. Kutengeneza brochure ni rahisi tu, ni maneno, shape na picha tu. Ila sasa kuandaa ile karatasi ambalo utaenda kutengenezea ndio issue hapo inapoanzia. Kwa rahisi tu, ukija kwenye create new hapa, utakuja moja kwa moja chini kabisa huku, chini kabisa huku kuna more settings. Ukija kwenye more settings hapa utakutana na umechelewa kufunguka. Ya, utakutana na hii sehemu hapa. Njoo moja kwa moja kwenye template. Umeona hii template, bonyeza template. Ukibonyeza hapa template itafunguka hii new from template, utabonyeza blank templates. Ukibonyeza hapo unatafuta brochure, brochure hii hapa. Ukibonyeza 1 2 inafunguka. Brochure zako hizi hapa, umeona? Ukitazama kwa ukaribu utagundua kuna mistari ya blue imepita katikati, nadhani unaiona. Hiyo mistari ya blue maana yake ni mpaka, kwamba hii ni page ya kwanza, hii ni page ya pili, page ya tatu, page ya nne, page ya tano, page ya sita. Sawa? Maana yake ni ndio vile vipande sasa vile vitatu vile ambavyo unaviona. Lakini hapa yako mawili, kwa nini? Hii moja ni upande wa mbele, hii itakuwa printed kwa nyuma. Kwa hiyo unazidesign zote kama karatasi mbili, lakini baadaye kuprint itaprintwa kwenye karatasi moja. Hii itakuwa mbele, hii itakuwa nyuma. Sasa ni muhimu ujue wapi unaweka nini. Sawa, nachukua hii tool inaitwa brush, hii inaitwa brush. Nataka nikuonyeshe. Umeona hapa, hii ndo inaitwa front cover. Sawa, front cover. Hii ndo front cover, yani ndo cover lako la mbele kwenye brochure yako, ndo hii hapa. Sawa, ndo cover lako la mbele, front cover ndo hii hapa. Alafu hii ndio back cover. Ili ni karatasi, ni cover la nyuma. Kwa hapa utaweka content ambazo zinakaa kwenye cover la mbele, unataka zikae mbele. Alafu hapa utaweka zile content ambazo unataka zikae nyuma. Sawa, alafu hapa ndio itakuwa page ya kwanza, hapa itakuwa page ya pili, hapa itakuwa page ya tatu, hapa itakuwa page ya nne. Sawa, kwa hiyo 1, 2, 3, 4. Umeona ndo brochure jinsi ambavyo inakuwa imedesign. Kwa hii ndo front, hii ni back, hii ni page ya 4. Hii page ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo nyuma ya huyu, nyuma ya hii front cover, ukikunja karatasi lako, nyuma ya huyu ndo anakaa huyu, alafu pembeni ya huyu anakaa huyu, pembeni ya huyu anakaa huyu, alafu nyuma ya huyu anakuja kukaa huyu. Kwa maana yake huyu atakuwa nyuma ya huyu na huyu atakuwa nyuma ya huyu. Kwa hivyo ndo jinsi ambavyo unapanga brochure, sawa? Hivyo ndo jinsi ya kupanga brochure. Kwa lipo kabisa karatasi ushatenga, yani wamesha kutengea kabisa. Kwa hiyo wewe una haja ya kufanya haya yote haya matengo tengo tengo. Kwa hivyo ndo jinsi ambavyo unani brochure. Vitu vingine vyote kuweka ni vile vile, kuweka maneno, unajua kuweka text. Kwa hiyo unaweza kutengeneza brochure ya hapo kama una biashara yako, sijui unauza viatu, unataka kutengeneza labda catalog, uweke bidhaa zako, aina ya viatu unavyouza, unauza vipodozi, labda unauza vyakula, unataka uweke bidhaa zako, basi unaweza ukaweka. Maumbo ni vile vile tu jinsi ya kuweka, labda unataka kwa kuna umbo kama hili hapa juu, unataka ulipe rangi. Kwa kila kitu ni vile vile tu jinsi ya kufanya, sawa. Haya, hivyo ndo jinsi ya kunani brochure. Kwa hiyo ijaribu hiyo, tengeneza brochure yako kwenye biashara unayofanya au bidhaa unayofanya au huduma unayotoa, tengeneza afu uone itakuwaje.